Mambo vipi?
Safi.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Said Al-Saleh. Lengo letu la hapa kama mnavyoona jamani, ndugu watazamaji, ni kutaka msaada kutoka serikalini, kwa sababu sisi ni vijana ambao hivi punde tunatoka chuoni na tunaenda mtaani. Kwa hiyo na lengo letu si kuajiriwa kutoka serikalini, bali ni kujiajiri wenyewe, kwa sababu tushaona kwamba kilimo kina tija. Kwa kama kilimo kina tija, kwamba tumejiorganize kama kikundi, na kikundi chetu jina letu linaitwa ZAHA, maana Zanzibar Horticulture Association. Kwa hiyo tunaomba udhamini kutoka serikalini na Mheshimiwa Rais, hichi kilio chetu tunaomba ukipokee, kwa sababu katika mihimili mikuu ya Zanzibar ambayo inaendesha serikali yetu mojawapo ni kilimo. Kwa hiyo tunaomba kama sisi ni wanafunzi ambao tulohitimu kutoka katika kituo cha kilimo, kwa hiyo tunaomba udhamini wa greenhouse 3 kwa ajili ya kuanzisha kikundi chetu na kukikuza katika sekta ya uchumi kwa Zanzibar, kulingana na taasisi tofauti tofauti Zanzibar ambazo zinajihusisha na masuala ya kilimo. Kwa hiyo naomba hili nao pia walione kwamba ni vijana ambao wana moyo, kwa sababu vijana wengi wakitoka chuoni, yani target yao ni serikali. Kwa hiyo tunaomba taasisi ambazo zinajiweza nao pia watunge mkono kwenye hili, kwa sababu sisi ni vijana tunaanza, hatuna uwezo hata wa kitu chochote ambacho tunaweza kusema kwamba tuanze pasipo na kushirikiana na msaada kutoka serikalini ama taasisi nyingine binafsi.
Mimi nikushukuru sana.
Asante sana nyinyi kwa kuona hili kwamba lina umuhimu, tunawashukuruni sana, na naomba hili litafika sehemu husika na tutapata msaada kwa muda tunaohitaji kabisa.
Tumetoka chuoni. Baada ya kumaliza chuo, lengo letu si kuajiriwa bali ni kujiajiri sisi wenyewe, na tunaiomba serikali kwamba watuone vijana tuna lengo la kuendeleza taifa mbele, na taifa mbele kwamba tunajua kwamba taifa ni vijana na sisi ndo wenyewe kabisa. Tupo hapa kwa ajili ya kuomba msaada ambao kuwa utatusaidia sisi vijana kuendeleza harakati zetu mbali mbali za kifamilia ambazo kuwa zitatusaidia hapo baadaye kwa ajili ya kulikuza taifa. Na lengo letu ni kupata msaada ambao kuwa unahusiana na swala zima la kilimo. Sisi ni wanafunzi wa kilimo na tunajua kwamba kilimo ni utajiri. Na nchi yetu ya Tanzania basi asilimia kama 75 basi tunajikita katika kilimo. Kwa hiyo tunaomba serikali, sekta binafsi ambazo kuwa zina uwezo basi watuangalie sisi vijana ambao kuwa tuna lengo hasa la kukuza taifa letu. Tunawakaribisha serikali na sekta binafsi mtuone vijana tuna kitu ambacho kuwa tunataka tukifanye.
Asante sana.
Asante pia, tunawashukuru sana kwa kutuona, kwa kutujali na kutuheshimu pia. Asanteni sana.
Kwema, unaitwa nani?
Naitwa Abbas Ali Omar, natokea Chuo Kikuu cha Zanzibar SUZA, ambacho kinajishughulisha sana na mambo ya kilimo, agriculture sana katika sekta hiyo. Kwamba sisi hapa ni wakulima ambao tumejitolea kwamba tumehitimu pale na tunakwenda mtaani, lengo ni kuomba msaada kama wenzangu walivyokusudia au walivyoeleza. Hii itatusaidia kwamba sisi kuendesha kipato chetu cha maisha, na pia vile vile kwamba tunaona uhitaji sana wa bidhaa tofauti tofauti katika nchi yetu hii, hususa katika maeneo ya hoteli, kwa sababu hapa nchini hapa kuna hoteli nyingi sana ambazo zinahitaji bidhaa. Kwa hiyo sisi tunaamua kwamba kupata bidhaa, kupata mambo hayo ambayo tumehitaji kama wenzangu walivyozungumza, lengo ni kulenga katika hoteli mbalimbali ambazo zipo hapa nchini, kwa sababu tuna taasisi nyingi sana za kilimo, lakini hawajaliangalia kama kuna uhitaji wa hoteli tofauti tofauti za bidhaa. Lakini sisi tukipata mfano na wenzetu wakizalisha, kwa hiyo tunaonekana hapa nchini kwetu tutazalisha bidhaa tofauti tofauti na hoteli zitakuwepo, na kila siku mahitaji yatakuwepo katika hoteli yetu hiyo. Pia vile vile tunaendeleza na kilimo huku, nchi yetu inakuwa na wawekezaji watakuwepo katika nchini, kwa sababu chakula kipo, bila chakula huwezi ukaishi. Kwa hiyo tunaomba serikali yetu itutizame kwa jicho la ndani kabisa katika nini yetu hiyo tunayohitaji. Ujio wenu ni faraja kwetu, na pia vile vile ni muono wa mbele kabisa Ambao utatusaidia sisi kufikisha malalamiko yetu, kilio chetu kwa serikali au kwa umma pia vile vile. Nashukuru, asante sana.
Na mtazamaji wa Sunet TV, na kufikia hapa ndani ya kipindi cha Kilimo hakina tena la ziada. Kumbuka leo tulikuwepo hapa Dole, tumekuja kuzungumza na wanafunzi ambao wapo hapa wanajifunza kwa vitendo kuhusiana na masuala ya kilimo. Kikubwa zaidi ambacho wamezungumza, wameamua kujikita kwenye kilimo ili kuacha kutegemea ajira kutoka serikalini. Kumbuka kilimo ni utajiri, lakini pia kilimo ni fursa. Mengi wamezungumza, na kama ulikuwa pamoja nasi kuanzia mwanzo mpaka tamati, bila shaka umeweza kufahamu mambo mbalimbali. Mwisho kabisa, ameiomba serikali pamoja na taasisi mbalimbali ambazo zinahusiana na masuala ya kilimo kuwasaidia kuangalia kwa jicho la huruma ili kuweza kuwapatia misaada ya mikopo waweze kujikwamua, kujiwezesha, lakini pia kutimiza malengo yao ambayo yanahusiana na masuala ya kilimo. Ulikuwa na mimi Consolata Emily, nikutakia utazamaji mwema vipindi vinavyoendelea kutoka hapa Sunet TV. Kwaheri.